Popote pale mlipo, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Amani ya Bwana iwe nawe. Mimi ni kiongozi wa makanisa ya Ubalozi wa Mbinguni. Nimeguswa na Bwana amepandisha neno hili ndani mwangu ili niseme na maisha yako. Yamkini umekata tamaa, kuna jambo nalolipitia situation, ama umekataliwa, ama umechukiliwa, ama umetengwa. Lakini jambo muhimu sana katika maisha yako ni kuangalia nafsi yako, angalia maono ambayo Mungu alikupa. Ninaposema maono namaanisha nini? Maono ni jinsi unavyojiona wewe ni nani. Biblia inasema kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Na ukijiona wewe ni tajiri, wewe ni tajiri. Ukijiona wewe ni mtu maarufu, wewe ni mtu maarufu. Ukijiona wewe ni mtu fulani, kadiri unavyojiona ndivyo ulivyo. Acha kuwasikiliza watu kukuonyesha kama wewe ni mtu fulani ama watu wanakujaji. Acha kuangalia watu wanasema nini juu ya maisha yako ama watu wanakujaji namna gani. Sikiliza, hauwezi kufanikiwa ukiwa unasikiliza watu wanasema nini juu ya maisha yako. Watu wasipokusifia, jisifie. Watu wasipokupenda, jipende. Watu wasipokuthamini, jithamini. Kwa hiyo iko very simple. Yaani usitake tu watu wakutendee. Kuna watu wana maisha ya ubinafsi, hawezi akakutendea wema. Hata kama ukimtendea wema, hawezi akakutendea wema. Kwa hiyo cha wewe kufanya, mtumainie Mungu, angalia maono yako, jifocus na maono yako, kwa sababu maono ndiyo dira katika maisha yako. Usipoteze maono. Hebu tumainia.